Baadhi ya biashara hiyo wanaifanya mpaka mikoani, ikiwemo pia maeneo ya Zanzibar. Ufuatiliaji huo umefanyika kwa takribani kuanzia tarehe 2 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2022. Katika ufuatiliaji huo, zaidi ya bidhaa bandia za jezi ya Yanga Afrika 1208 zimekamatwa, na miongoni mwa waliokamatwa ilikuwa ni pamoja na mtu aliyefahamika kwa jina la Zahiri Hassan. Huyu Mwera alikamatwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Yeye alikutwa na akiwa na bidhaa hii bandia ya jezi ya Yanga, jezi 52. Lakini mtaa wa Grey alikamatwa mtuhumiwa mwingine akakutwa na jezi 124. Lakini maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam, baada ya ufuatiliaji, walikamatwa wakiwa na jezi hizo ambazo nimezitaja. Uwanja wa Amani Zanzibar, kwa kushirikiana na askari wenzetu, pia zilikamatwa jezi kule, lakini na mikoa mingine ya jirani. Kutengeneza bidhaa bandia ni makosa kisheria, lakini pia serikali hii inajikita katika kuhakikisha kwamba mifumo ya kisheria ya mapato ya serikali yanapatikana, na kutengeneza bidhaa hizi bandia maana yake ni kukosesha kodi serikali. Kwa hiyo timu ya Yanga imelalamika na haiko tayari kuingia kwenye lawama ya kuwa sehemu ya watu wa kutochangia kodi ya serikali kwa baadhi ya watu kutengeneza bidhaa zile kwa faida yao binafsi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwatahadharisha wananchi wote kutojihusisha na vitendo vya uvunjaji wa sheria, ikiwemo kujiingiza katika biashara za kutengeneza bidhaa bandia, kwani kufanya hivyo ni kosa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litashirikiana na mamlaka zingine za kisheria kuona kwamba hatua kali